Sababu mwangalie Shadrack Sakaboka anayekwenda kupiga, kuna shinikizo gani? Yuko peke yake, na ilitarajiwa kila mchezaji walau awe na mtu karibu karibu mpaka kugusana. Na ukizingatia kati ya wachezaji ambao around futi 6 ni pamoja na Shadrack Sakaboka, anakwenda kwenye eneo lile, yeye ni beki wa kushoto kwenye mpira wa kutenga, matarajio yake ni mipira ya vichwa, bali watu wa vichwa ndio wanatangulizwa zaidi. Sasa namna gani wachezaji wa Namungo katika kuwamaka wachezaji wachache wa Yanga, maana walikuwa na idadi sahihi Namungo ukiangalia vizuri, lakini namna gani ambavyo walipia hawi kwenye eneo lile, lakini msimu mechi ya kwanza tayari anakuwa eneo lile na linamlipa.
Na Muro hapo ukimtaja Dika Koi basi anaikumbuka mchezo wa ufunguzi wa fainali za kombe Koi ameweza kukwamisha goli na kuwa ni goli la pili la Richard Muro.
Fulham.
Yes, yes, nafikiri kesi hapa kwa Young Africans unamwangalia Mudathiri, sio?
Shuti la mbali
Pamoja na Kangwanda. Unajua ni eneo ambalo ulikuwa unasema asilimia kubwa Namungo wako kwenye eneo lao, walipaswa kuwa aggressive, walipaswa kuwa wakatili. Kwa nini ule mpira wa 50 kwa 50 nyie ndo mnashambuliwa na mpira ulikuwa kwenye miguu yao? Angalia pale, ameenda Awesu Awesu, kaenda Hamisi Alifanyenye, wote walikuwa na uwezo wa kuclear ule mpira, lakini angalia alichokifanya Mudathiri, moja kati ya basics za msingi tu, kaenda kupresi Kangwanda, Mudathiri kaja kamaliza second ball, ule mpira ulikuwa unazagazaga.
Wanakaba kwa macho.
Bahati nzuri movement za timu zinatengenezwa kwenye muunganiko ambao ni rahisi zaidi kuufanya. Max alikuwa anajua kitu ambacho kinaweza kikatokea baada ya hii bato ya 50 kwa 50, Kangwanda yuko Mudathiri, yuko Hamisi Alifanyenye pale, huu mpira kwa vyovyote vile, mi nikae kwenye space, unawezekana ukatua katika eneo hili, lakini maamuzi ya haraka, Max angeweza kuendelea kuprogress, mpira ukaendelea kuwa kwenye open play, bado ukaendelea kucheza.
ilivyokuwa kulikuwa na hali kama ya kuzubaa hivi, usharpness wa haraka, nyota zamani wa mbao huyu hapo.
Uko sahihi, uko sahihi. Haya ni matunda ya fresh legs, wachezaji kutoka nje walitoka kina Kipenye, Pius Buswita. Yanga hapa katika makosa aliyofanya mabeki ni pamoja na hili, kulikuwa kama na ile wewe utacheza, mwingine anasubiri, kila mmoja, kwa sababu kwa idadi, tazama, wako idadi sahihi na bado nyuma kuna mtu wa mwisho bado yupo, na mpira haukuwa na utata kihivyo, lakini kadri nionavyo naona kana kwamba kukuwa na umakini haswa wa kwenda kuwahi mpira, lakini pia kuna fikra za kisaikolojia kwamba labda kulikuwa na faulo somewhere ambalo ni kosa kwa wachezaji wakubwa kama wao.
Yes, yeah.
Kitu cha kwanza ni usalama, wanasema safety first katika eneo lako. Haijaisha mpaka ishe. Kama ucheze kwanza, kama kuna malalamiko, kuna chochote nataka kufikishia mwamuzi unaopaswa kufanya. Sasa hapa miguu yenye nishati mpya, Lukindo alifanya kwa usahihi, kachomoka, hakuwa na advantage zaidi kabla mpira hujamfikia, ameitengeneza kwa kujiweka sehemu sahihi na akafanya maamuzi sahihi, kwa sababu hapo wachezaji ambao eneo lile na disturbance aliyoipata, usumbufu aliopata kwa beki,
Shoeshine and piano, staili hizi za kufunga kwao hawatashangaa, lakini kwa Tanzania anazidi kuleta staili mpya ya watu kumshangilia, si mwingine ni Peter Shalulile Shashaman Boduke.
yeah.
Frank Magingi alikuwa anawaza nini?
Amefanya kosa kubwa la kiufundi kwa beki. Kitu cha kwanza tunasisitiza kila mara, usalama kwanza, naye anajua ni mzoefu. Sasa bahati mbaya sana kwake kosa hili analifanya, alafu anakuwepo huyu Shashamano toka kumwelezea kwa kuwakumbusha tu watazamaji, huyu ni sorry, all time goal scorer ligi kuu Afrika Kusini PSL, ligi namba 4 kwa ubora, magoli 130 tangu ianzishwe. Kwenye rekodi zao mchezaji mwenye mabao mengi ni yeye, akifuatiwa na Siyabonga Nomvete mwenye mabao 129. Kombe lao la FA linaitwa Nedbank, yeye ndo all time goal scorer goli 14. Timu Namibia taifa all time goal scorer ni yeye mabao 20 plus. Ashakuwa top scorer ligi ya mabingwa barani Afrika 2022 23.
Hizo conversion rate around ni nyingi, Boduke, small small details.
Yes, kwa mfano ligi